Nishakwambia ufanyeje? Utoke, sawa? Sio kunguru, wewe ni kikunguru. Maana nikikwambia wewe kunguru nitakuwa nimekupa wazifa.
Na wewe kimjusi, maana bado ni mdogo.
Wow. Habari ya saa hizi?
Sio nzuri. Au unaona ni nzuri hapa? Vipi? Mbona unatetemeka?
Hamna kitu baba.
Nakuuliza, mbona unatetemeka? Umekuwa generator wewe?
Kwani kuna shida gani baba?
Haki ya Mungu, kwa kweli katika wajinga ambao ninawafikiria kwenye akili zangu, wewe ni namba moja. Unaniuliza kuna tatizo gani wakati ninakudai pesa zangu hujawahi kunilipa. Ni mwezi wangapi ninakudai? Naomba uniambie wewe mwenyewe. Sawa. Nimekuvumilia sana. Hela yangu hautaki kunipa. Kila nikikufata unaniambia subiri kidogo, subiri kidogo, halafu na subiri kidogo, halafu inakuwa sana.
Baba, nitakupa pesa zako. Ndio nakutafutia mzee wangu.
Unanitafutia?
Saa 8 cha bujiko yani unanitafutia mimi saa 8, mwanamke kama wewe unanitafutia hela yangu. Ule na mipango ke? Hapa kuna mipango gani unatafuta saa 8 za usiku? Wewe ni mtoto wa kike. Unatafuta hela yangu mimi saa 8 za usiku? Hapo unanichanganya kidogo.
Hapana baba. Naomba nivumilie mzee wangu, nivumilie.
Kwanza nataka nikuambie jambo moja. Ulikuwa unaishi na mwanaume hapa ndani na sasa amepotea na haijulikani yuko wapi. Ni lazima tuonererwa kwenye hilo. Sawa? Mimi ndo mwenye nyumba. Hii nyumba nimeijenga kwa mamlaka yangu. Sawa? Naomba ulitambue, sio kwa mamlaka yangu. Nimetafuta pesa nikaleta hizi tofali. Sawa? Nimejenga mimi. Sasa kwenye chumba chako kuna kufuli jengine na funguo ninazo mimi. Ili kuingia kwenye chumba chako ni lazima mimi nifungue kufuli langu. Ulenigwa. Sasa naomba unielewe jambo hili moja. Ninaenda kwa sheha, ninakuja naye hapa tuongee naye, halafu ndio na kwako ruhusu ulale humu ndani kwa siku moja tu. Vinginevyo hatuwezi kuelewana. Hayo ni maamuzi yangu kama baba mwenye nyumba, na ndo hii nyumba nimeijenga mimi, halafu usinitumbulie macho.
Nionee huruma mzee wangu.
Siwezi kukuonea huruma, ninaondoka kama ifuatavyo. Aka.
Ndio hapa. Habari za saizi ba.
Salama tu. Shikamoo.
Marahaba. Samahani, nataka nikuulize kidogo. Wewe ndio mwenye nyumba hii?
Ndio, mimi mwenye hii nyumba hii yote.
Sasa namuulizia Aisha.
Aisha. Ngoja nimwangalie ndani.
Sota. Bimbe.
Vipi, mbona usiku hivi? Kwema lakini.
Huko naweza nikasema kwema au sio kwema tu.
Mbona usiku sana eh? Mzee anaumwa?
Hapana.
Kafariki.
Hapana. Afadhali angekuwa anaumwa tungejua moja kwamba labda anaumwa kuliko hili nililolipata mimi kwa sasa hivi.
Sasa hizo nini sasa usiku? Funguka basi.
Kwa kifupi, yani hapa mimi nataka japo angalau nipate hifadhi ya leo tu nikapata kupumzika, nipumzishe huu ubongo wangu tu. Kesho asubuhi tutazungumza mimi na wewe, hata kuna tatizo lolote.
Mzee yuko wapi?
Mzee nimemwacha nyumbani kalala mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Manake mimi kashanikataa misomo nawe.
Hivyo una akili kweli wewe? Nini?
Baruani, sio sehemu salama tena hapa.
Tatizo nini? Nguo ziko wapi nguo?
Baruani, acha na mambo ya nguo Baruani, tuondoke.
Nini tatizo?
Tuende Baruani, tuenda kuongea huko tunakoenda.
Nguo ziko wapi? Tatizo nini?
Tutaenda kuongea tunakoenda Baruani, twende.
Nguo ziko wapi?
Vipi baba?
Aisha hayupo.
Hayupo.
Nimetoka hapa nimeenda kwa Sheha ili kuja kuzungumza naye kwa majanga yanayotokea hapa ndani. Alikuwa anaishi na kijana wa watu, lakini huyo kijana haonekani sasa hivi. Hiyo kesi imeniangukia mimi.
Huyo baba kijana unayemsema ndo mwanangu mimi,
Ye babe, ni kijana wako wewe?
wa kumzaa mimi.
Wajama, haya ni majanga ya ajabu sana. Huyo Aisha unayemzungumzia keshanichosha kwenye roho yangu. Wewe unamtafuta kijana wako na kijana wako anatafutwa. Anaishi kwenye nyumba yangu, hajanilipa pesa yoyote. Sasa hivi miezi inapita na miaka inakatika, hajanilipa chochote kile. Sawa, ndevumilia ndo na mara navumilia tu, naishi na Aisha humo, nakuja simsumbui. Haki ya Mungu, naliteseka sana. Hela yangu mwenyewe nimejenga nyumba ili nisaidie, lakini inanitesa mapihi. Nimetoka hapa
Samahani, samahani baba, samahani. Mambo ya kodi na nini mimi usinieleze. Kwa sababu gani? Ninachokiulizia ni mwanangu. Je, kipi kiliokuwa cha thamani, nyumba au mtu?
lakini hapo hapo bora binadamu kidogo.
Sasa hivi mwanangu hajulikani alipo, nimepoteza mwanangu. Jamani, dunia bagosha mimba nilitekinehero, sijui nifanyeje. Samahani mwenye nyumba.
Aisha alinenela matatizo sana.
Kosha lolo. Mwanangu ananiuma.
Alinichanganya sana, nalichanganyikiwa sana kwenye nyumba yangu, nimeijenga mwenyewe halafu inanitesa. Haki ya Mungu. He Mungu Baba, nakuomba Mungu niangalie vizuri. Yaani nimejenga nyumba hii, nimetafuta kwa pesa zangu mwenyewe, kwa jasho langu mwenyewe, halafu leo hii zinanitesa. Haki ya Mungu. Wengine wanazaa watoto, wengine nyie mnazaa mifuko. Wewe mzee umezaa mfuko ule. We mzee, unaenda wapi sasa huko?
Niache.
Kini na mzee mwenyewe umeshazeeka, unaweza ukanitafutia matatizo halafu nikaja nikateseka.
Ndio, niache. Niache.
Nikateseka nikapata Aisha kaisha kufa na mwingine kaisha kufa, wanakuja nyumbani wanakufa, ibonekane nyumba yane ya matatizo. Mungu naomba uniepushie. Baba Mwenyezi Mungu, ninakuomba haya matatizo yanayoniandama kwa sababu hili ni jasho langu. Naomba uniepushie na haya basi. Mungu, wape hii Mungu.
Yani kankubwa, yani sijategemea kabisa Masota yani. Yani Masota mwenyewe hasa unaoniuliza hivi au vipi kwanza? Kwa sababu tegemeo langu kwamba nakuja kwa ndugu yangu au kwa rafiki yangu nitapata faraja, nipate kupumzisha akili yangu. Sasa hivi ndo kwanza ndo wewe unaniambia ndo yale yale niliyoacha nyumbani.
Simaanishi hivyo unavyofikiria wewe. Sio kama una akili.
Unamaanisha vipi?
Umeelewa? Hivyo utamwacha mzee peke yake usiku huu?
Baba angekuwa anajua kwamba mimi na umuhimu, asingeniambia mimi sio mwanawe. Sasa mimi sio mwanawe, manake mwanawe yule aliyosoma akapata kazi. Mimi bodaboda sina maana. Umenielewa? Sioni sababu mimi ya kukaa tena pale na baba usiku huu nikaendelea kukaa nakaa namlinda nani ambaye mimi hanihitaji mimi.
Nisikilize, nisikilize.
Mimi sio mwanawe, nakaa nafanya nini?
Nisikilize, nisikilize.
Eh? Mimi sio mtu.
Hasa umekosa nini? Kesho na kesho kuta baba anafariki, mashamba unayo, bodaboda unalo, kila kitu unacho. Eh? Hebu nikuulize, hivi kashawahi kufanyia hivyo hata siku moja? Kashawahi kufanyia hivyo hata siku moja?
Hapana.
Sasa umenielewa? Kwanza mzee sasa hivi ana uchungu wa kupotelewa na mwanae.
Nimekuelewa.
Eh? Je, sasa hivi ungepotea wewe?
Baba angefurahi ningepotea.
Asingefurahi. Damu ni nzito kuliko maji. Angeumia vile vile. Hebu nenda kwa mzee. Unamwacha mzee bana. Ana akili gani sijui. Mzee ndo kila kitu.
Zai, oh Zai, una maswahibu, una maajabu,